Ndugu wapendwa watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Ijue Liturujia na watazamaji wote wa televisheni ya Tumaini, karibuni katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Na kama kawaida, anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio, katibu mtendaji kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kabla ya kuendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende aliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Wapendwa, tumekuwa tukiongelea mada mbalimbali juu ya liturujia, na wengi wamekuwa wakiniandikia meseji wakiuliza, umeongelea mada mbalimbali lakini hujatueleza nini maana ya liturujia. Hivyo nimeamua kuandaa mfululizo wa mada inayogusia maana ya liturujia, na leo tunaanza sehemu ya kwanza ya mada yetu ya maana ya liturujia. Sasa tuanze na asili ya neno liturujia. Tunasema istilahi ya neno liturujia, au kwa Kiingereza tunasema etymology, au tukitoa tunasema etimolojia ya neno liturujia. Linatoka wapi? Neno liturujia linatoka katika maneno mawili ya Kigiriki ambayo ni laos, maana yake watu, na ergon, maana yake kazi. Kwa hiyo maana yake liturujia ni kazi ya watu, kazi ya watu. Kwa hiyo maneno haya mawili sasa, laos na ergon, yanaunda neno changamano lililochanganyika, linatengeneza neno liturujia. Kwa hiyo linamaanisha kazi ya watu. Na zamani zile neno hili basi lilimaanisha kazi za umma au kazi za serikali. Kwa hiyo zamani zile ukisikia neno liturujia inamaanisha kazi za umma, sema public, kazi za watu wengi au kazi za serikali. Mtaguso Mkuu wa Vatikano unaifafanua liturujia kama adhimisho ambalo linatimiza tendo la wokovu wetu katika uhalisia wake kwa sasa. Maana yake linaleta uhalisia wa sasa, sio uhalisia ule wa zamani, ni uhalisia wa sasa. Maana kwa njia ya liturujia, hasa kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu, linatimiza tendo la wokovu wetu kama tunavyosoma katika Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, ile Sacrosanctum Concilium namba 2. Hebu tuone sasa hii liturujia katika fumbo la Utatu. Liturujia imejikita katika fumbo la Utatu Mtakatifu, yaani liturujia ni ya Baba, ni ya Mwana na vile vile ni katika Roho Mtakatifu. Lengo kuu la liturujia hasa ni kumtukuza Mungu aliye mwanzo wa ibada zote, kwani ndiye anayechukua hatua ya kwanza katika maadhimisho yote. Lakini yeye pia ndiye ukuu ambapo maadhimisho yote yanaelekezwa. Maadhimisho yote yanaelekezwa kwa Mungu. Hapa tunaweza kuonesha baadhi ya viini vya Utatu Mtakatifu katika liturujia. Kila tunaposali liturujia au tunapoona liturujia, basi tunaweza kugundua tangu mwanzo kwamba katika kila liturujia kuna Utatu Mtakatifu. Sasa turudi, tunaona Ubatizo wa Roho. Yesu mwenyewe katika ubinadamu wake alipokwisha kubatizwa pale Yordani, Mwenyezi Mungu alijifunua. Tunaomba kwamba Roho alishuka kama hua na akasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Kwa hiyo Mungu amejifunua katika yeye kama Baba, lakini katika Roho, na huyu mwana anayebatizwa, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa hiyo kumbe Kristo tunayemsikiliza ndio huyu aliyejifunua katika huo utatu. Na vile vile tunaona fumbo la utatu katika kugeuka sura kwa Yesu na katika lile wingu la utukufu. Yesu alipogeuka sura pale mlimani, tuna Mungu alijifunua. Tunasikia sijui watu watatu wanaongea, watu katika utatu, aliongozwa na Roho mpaka huko. Na vile vile ni huyu huyu Yesu aliyeongozwa na Roho kwenda nyikani akafunga kwa siku 40, ameongozwa na Roho. Na hata baada ya siku hizo tukasikia kwamba anaumwa, akaumwa njaa. Kwa hiyo Yesu anaendelea kujidhihirisha katika huo utatu, katika hiyo sura ya utatu. Tunaweza tukapata hayo yote kwa uelewa zaidi tukisoma katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4. Tutamsikia huyo alivyojidhihirisha. Tutamsikia vile vile katika sura ya 8 aya ya 12. Tunasikia yote hayo katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 9 aya ya 12. Vile vile tunagundua hilo fumbo la utatu katika liturujia katika msalaba. Yesu alipokuwa pale msalabani, tunaona alimkabidhi Roho, anasema mikononi mwako naiweka roho yangu. Roho tena anatajwa hapo. Tunasoma katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 19 aya ya 30. Ni Roho yule yule wa milele ambaye kupitia kwake alijitoa mwenyewe kwa Mungu bila dosari. Kristo mwenyewe alijitoa mwenyewe, hakulazimishwa, kama tunavyosoma katika waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya ya 14. Kwa hiyo Baba alimfufua kutoka wafu kwa uwezo wa Roho huyo huyo Mtakatifu. Tunasoma waraka ule kwa Warumi sura ya kwanza aya ya 14. Vile vile tunagundua fumbo la utatu katika liturujia kwa kumwona Bwana mfufuka. Huyu Bwana mfufuka, baada ya ufufuko, milango imefungwa, akajitokeza kwa wanafunzi wale ambao walikuwa na hofu, akamwambia amani iwe kwenu, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Ni Roho anayewapatia amani, Roho anayewapa uwezo wa kuwaondolea watu dhambi. Ndio maana tangu kipindi kile mitume walipewa uwezo wa kuondolea dhambi watu, wakarithisha karama hiyo na amri hiyo kwa wale waliowarithi, ndio maaskofu, na maaskofu nao wakawapa uwezo huo mapadre waweze kuondoa dhambi. Kwa hiyo yote tunaona kwamba yote yanafanyika katika utatu. Mungu aliyemfufua Kristu katika huyo Roho, na Yesu akaamuru Roho huyo akawapa mitume, mitume wakaweza kuwarithisha maaskofu, maaskofu nao wakarithisha roho hiyo kwa mapadi waweze kuwaondolea watu dhambi. Kwa hiyo katika sakramenti ya kitubio tunasema ni liturujia rasmi ambapo watu wanaondolewa dhambi, tunaona katika huo Utatu Mtakatifu. Hivyo liturujia kwa asili yake ni kwamba Mungu hutenda katika utatu. Ni fumbo kwa sababu hatulielewi vizuri kwa akili zetu. Ni fumbo la imani, kwamba ni imani tu itakayokuwezesha kuelewa. Akili yako ya kawaida ikitafakari utatu hutakuja kuelewa, utasoma na kusoma. Tunaambiwa hata Mtakatifu Augustino alijaribu kutafakari Utatu Mtakatifu, akawa alipokuwa akitembea baharini, tukaambiwa kwamba akaona mtoto mdogo amechimba kashimo, halafu anachota maji kutoka baharini anaingiza kwenye katundu kale kashimo aliko kachimba. Mtakatifu Augustino anamuuliza, wewe mtoto unafanya nini? Anasema nataka nihamishe hiyo bahari ije iingie kwenye haka katundu. Akamwambia haiwezekani, wewe mtoto huwezi kuelewa, yaani huwezi kuhamisha maji hayo. Naye akamwambia, na hayo wewe unayofikiria unajifanya uelewe fumbo la utatu kwa akili zako za kibinadamu hutaweza. Ndipo Mtakatifu Augustino akatambua kwamba kumbe utatu ni fumbo tunalolielewa kwa imani, sio kwa akili. Hapa juzi juzi nimeona kuna mtu mwingine alikuwa anatafakari tafakari utatu, akasema hakuna Mungu wa tatu, Yesu sio Mungu. Sasa aliposema hivyo nikamkumbuka Mtakatifu Augustino kwamba huyu anajaribu kutafakari huu utatu kwa akili yake, kumbe hili ni fumbo la imani, ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo katika liturujia kuna fumbo la Utatu Mtakatifu, kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Tunaelewa kwa imani. Roho huyo ndiye anayesaidia kutakatifuza na kuweka wakfu. Tunasoma katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 17 aya 17, asema uwatakase kwa katika kweli, uwaweke wakfu katika kweli. Neno la Kiingereza litumika nasema consecrate them in the truth. Sasa kuconsecrate ni kuwekwa wakfu, ni kutakaswa katika kweli. Kwa hiyo mapadri wanatakaswa, wanawekwa wakfu katika kweli, maaskofu wanatakaswa katika kweli. Kwa hiyo ni katika huyo Roho aliyeamuriwa. Na Roho huyo sio kwamba labda ni roho mpya, kwamba labda Yesu amemtengeneza hivi karibuni. Ni Roho alikuwepo tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Tunasikia katika Agano la Kale, tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza aya 26 hadi 28, Mungu anasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Afanyeje huyu mtu? Avitawale viumbe vyote, afanye nini na nini na nini na nini. Lakini Mungu anaongea katika wingi. Na tufanye mtu, asema sio nifanye mtu mimi, asema na tufanye mtu. Unajiuliza, hivi Mungu alikuwa anaongea na nani? Alikuwa anajadiliana na nani? Kwa hiyo unaona kwamba tangu mwanzo Mungu hakuwa mpweke, ni Mungu aliyeishi katika umoja. Ndio maana umoja wa Roho Mtakatifu pamoja na Baba na Mwana. Kwa hiyo Mungu tangu uumbaji hakuwa peke yake. Na hii inakuja tena katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza na kuendelea. Anasema hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo neno akatwaa mwili akakaa kwetu. Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya kwanza aya ya 14, naye neno akatwaa mwili akakaa kwetu, naye akazaliwa akakaa kwetu. Neno huyo ni nani? Ni huyu Kristo. Kwa hiyo tunaona Mungu tangu mwanzo hakuwa mpweke. Hivyo ndivyo Mungu alivyojidhihirisha kwetu sisi katika maandiko matakatifu ambayo sisi tunayo. Maandiko mengine matakatifu hayatuhusu sisi, watamuelewa Mungu katika kivyao, lakini sisi Mungu amejidhihirisha kwetu katika huo utatu. Kwa hiyo hata tunapomwadhimisha katika liturujia, tunamwadhimisha Mungu katika huo utatu. Kuna tofauti gani sasa kati ya liturujia na uchaji binafsi? Liturujia rasmi ya kanisa ikoje? Ni vizuri basi kutambua huo utofauti uliopo. Liturujia ina sifa zifuatazo. Kwanza, liturujia ina sifa kwamba liturujia ni kiini Mungu, imejikita katika Mungu, sio katika mambo mengine, kwamba sala zetu zote tunazielekeza kwa Mungu. Kwa hiyo liturujia ni tendo la kimungu. Tunamwabudu Mungu, tunamwadhimisha Mungu, tunampelekea Mungu sala zetu yote, tunampelekea yote kwake, na yeye anatukirimia sisi wanadamu. Ndio maana tunasema liturujia ina kiini Mungu, imejikita katika Mungu.
Vile vile liturujia imejikita katika Kristo, Christocentric, kama tulivyosema imejikita katika Mungu, ni theocentric, lakini vile vile ni Christocentric. Kristo ndiye kiini, kwa sababu yeye ndiye dhabihu aliyejitoa mwenyewe pale msalabani, na tunaomba kwa kupitia yeye, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wokovu wetu umejikita katika hii sadaka ya Kristo msalabani, ndiyo sadaka inayoadhimishwa pale altarini, na sakramenti zote zinatoka katika yeye aliyejitoa sadaka kwa ajili ya wokovu wetu. Yeye ndiyo dhabihu namba moja, yeye ndiye sadaka, lakini vile vile yeye ndiye kuhani aliyejitoa sadaka mwenyewe pale msalabani. Vile vile liturujia imejikita katika kanisa, ecclesiocentric. Maana yake nini? Kwamba kanisa ni jumuiya na sisi tunasali kama kanisa zima, sio kanisa tu labda ile jengo pale, lakini kanisa zima, dunia nzima tunasali. Ndio maana ukiangalia liturujia zetu kama ni Dominika wote kanisa tunasema leo tunaadhimisha Dominika ya 20 au ya pili au ya tatu, ni kanisa zima, tunaunganika kanisa zima kusali. Kwa hiyo ndio maana sisi ni kanisa, ni jumuiya moja. Wanapounganika wawili watatu, kama hili kanisa tulipo hapa, lakini inapounganika kanisa labda la Dar es Salaam, la Mbeya, kanisa la Tanzania, la Kenya, la Uganda, kanisa lima la ulimwengu, tunaunganika wote wawili watatu, tunamwabudu huyu Mungu mmoja. Kwa hiyo kanisa katika upana wake tunamwabudu. Kwa hiyo liturujia yetu ni ya kikanisa, maana yake wote kwa pamoja, kanisa zima, kuanzia kigango, parokia, nchi, Afrika, Asia, taifa, yani ulimwengu mzima, ndio hilo kanisa la Mungu. Vile vile liturujia imejikita katika eskatolojia. Maana yake nini? Maana yake tunaposali ni mwanzo tu wa safari ndefu au ya liturujia kubwa ambayo ni ya milele. Tunasali hapa kama kanisa linalosafiri, masakramenti tunayoadhimisha hapa ni kama kanisa linalosafiri, lakini ni mwanzo wa ibada ya milele ambapo tutakuja kumwabudu Mungu bila mwisho. Kwa hiyo liturujia yetu sisi kama wanadamu haishii hapa duniani. Ndio maana ya eskatolojia, maana yake maisha ya baadaye, umilele na milele. Sasa hivi kumekuja mambo ya watu kupenda tu mambo ya ulimwengu huu, tutaomba ya ulimwengu huu tu, hafu yale ya umilele tuna ya dharau, tunaona kwamba haya tuhusu. Unaambiwa acha dhambi, sasa siwezi kuacha dhambi. Fanya hivi na hivi upate maisha ya milele. Sema mimi maisha yangu ni ya hapa tu. Hapana. Kama kanisa takatifu Katoliki la mitume, vile vile liturujia yetu imejikita katika eskatolojia, katika ule umilele. Ndio maana tunasema tuna kanisa linalosafiri, kuna kanisa la toharani, kuna kanisa la washindi ambalo liko daima mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa tofauti gani sasa iliyopo kati ya hii liturujia takatifu pamoja na uchaji binafsi? Uchaji binafsi unatokana na juhudi binafsi za watu kusali au kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Na uchaji binafsi tunaweza tukataja baadhi tu, mfano Rozari Takatifu ilianza kama uchaji binafsi. Kuna novena kama uchaji binafsi, unaweza mwenyewe ukaamua kusali. Kuna ibada za mwezi Mei kama mwezi wa Oktoba. Kuna hija, kuna kuvaa visakramenti mbalimbali, unakuta mtu amevaa medali labda ya Mtakatifu Yosefu, mtu amevaa skapulari na kadhalika. Yote hii inaanza kwa mpango binafsi, na kwa sababu yoyote ile imekubaliwa na kanisa, kwa sababu inaongeza imani na uchaji. Na ibada nyingi za namna hii zimetambuliwa na kanisa na hata zimepewa msisitizo mkubwa. Mfano hija, kanisa linatoa msisitizo mkubwa kwamba jamani, tufanye hija, inatubadilisha kiroho. Tusali rozari, Tukimwomba Mama Bikira Maria tufanye kitu fulani. Kwa hiyo kuna ibada ambazo zimekubaliwa na kanisa, limepewa msisitizo mkubwa, lakini lazima tunatoa angalizo kwamba hata hivyo kutambuliwa huku kwa hizi ibada za uchaji binafsi na kanisa hazijumuishwi katika ibada rasmi au liturujia rasmi ya kanisa. Kwa hiyo kama mfano misa takatifu ni liturujia rasmi ya kanisa. Kwa hiyo kanisa linasema tusizichanganye hizi ibada binafsi na huu uchaji wetu binafsi, kwa sababu wewe unampenda sana Mama Bikira Maria, inafika wakati wanasadiki una Maria, unasema sasa hebu tuongezee salamu Maria, au mwisho wa ibada ya ile watu kusema nendeni na amani, na wewe unasema sasa tuingize sala ya Mtakatifu Yosefu, tuingize sijui sala ya mtakatifu nani. Ndio maana hizi sala nyingine tunasema ziwe za binafsi, ziwe uchaji binafsi. Ndio maana hata sala ya Mtakatifu Inyasi tunasema ni ya uchaji binafsi, sio sala inayopaswa kuingizwa katika liturujia ya kanisa, kwamba watu wasali, kila mtu awe na uchaji wake binafsi, amshukuru Mungu kwa jinsi alivyomgusa. Kama unataka kumshukuru kufanya nini, lakini sio sala rasmi, ni uchaji binafsi. Kwa hiyo tusiingize uchaji binafsi katika sala rasmi za kanisa. Kuna faida za uchaji binafsi katika kanisa. Uchaji binafsi kwanza unatoa uhuru wa mtu usali unavyotaka, muda unaotaka. Kama umeamua kusali rozari usiku wa manane, unaruhusiwa, basi sali. Kama unataka kufanya novena yako kwa ajili ya kuomba jambo fulani, fanya, uko huru. Hata lugha unayotumia ya uchaji binafsi, unaweza ukamwabudu Mungu katika lugha yako, ukamwongelesha kilugha chako. Kama wewe ni Msambaa, ni Mpogoro, ni Mpare, ni Mchaga, unaweza kuamua kwa lugha yako. Lakini liturujia rasmi ya kanisa, kuna lugha iliyochaguliwa ya kanisa. Mfano kanisa letu la Tanzania mpaka sasa hivi lugha yetu rasmi ni Kiswahili. Kwa hiyo hatutegemei kukuta mtu anaadhimisha misa takatifu kwa lugha yake nyingine ambayo ni tofauti na Kiswahili. Ili uadhimishe kwa lugha hiyo lazima iidhinishwe na kanisa, iidhinishwe na kiti kitakatifu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi lugha ambayo imeidhinishwa kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ni Kiswahili. Hatumtegemei padre tunamkuta anaadhimisha lugha kwa lugha, liturujia hii kwa lugha nyingine, misa takatifu kwa lugha nyingine. Kwa hiyo lugha rasmi mpaka sasa hivi. Lakini uchaji binafsi unaweza ukaamua kusali Salamu Maria mwenyewe binafsi kwa lugha yako, ukamwomba Mama Bikira Maria, ukamwomba Mtakatifu kwa lugha yako. Hiyo ndio inatoa uhuru wa namna hiyo. Lakini vile vile upo uhusiano kati ya uchaji binafsi pamoja na liturujia ya kanisa takatifu. Tunasema hakuna upinzani kati ya uchaji binafsi na liturujia takatifu. Na saa nyingine kuna kuazima kutoka upande mmoja hadi upande mwingine. Mtu anayesali sala binafsi basi anaweza akachukua kitu fulani kutoka katika liturujia. Mfano sala ya Baba Yetu tunaisali wakati wa misa takatifu, au sala ya nakuungamia. Kwa hiyo hata kama mtu anasali mwenyewe anaweza akaamua mwenyewe namuungamia Mungu Mwenyezi na nini, ukasali Baba Yetu. Kwa hiyo saa nyingine kuna hiyo kuchukua kutoka huku na huku, lakini katika utaratibu, ili kutoa katika uchaji binafsi lazima kanisa liidhinishe, sio katika kuamua wewe mwenyewe au padre kuamua tu kwamba basi naingiza kitu fulani. Hapana, mpaka kanisa liamue. Liturujia rasmi ya kanisa tunasema ina mfumo wa kupanda na kushuka. Maana yake tunampelekea Mungu sala zetu, lakini vile vile tunapokea kutoka kwake yale ambayo anatuamuru tufanye, kwamba anatuamuru tufanye 1, 2, 3. Kwa hiyo lina utaratibu wa kupanda na kushuka. Tunapeleka sala zetu, tunasema sala zetu zipae mbele yako kama moshi wa ubani, lakini vile vile unatupa maonyo, unatufundisha. Ndio maana mtu katika Injili, katika misa takatifu tunamsikiliza Mungu anaongea nasi katika maandiko matakatifu, anatufundisha tufanye nini. Baada ya hapo neno linaelezwa kwa homilia, anaeleza kwamba Mungu anasema leo hii na hii na hii, tufanye hivi na hivi. Kwa hiyo kuna kushuka, kuna kupanda.
Katika sala za uchaji binafsi, mara nyingi tu sala zetu ni za kupanda zaidi. Ya Mwenyezi Mungu, nijalie nyumba, nijalie watoto, nijalie afya njema. Kwa hiyo sala zetu mara nyingi ni za kupanda zaidi kuliko zile za kushuka. Mungu ametupa hiyo liturujia na ametuelekeza, na kanisa limetumia mamlaka hiyo iliyopewa na Mungu kupangilia huo utaratibu. Lakini basi kanisa katika huu uchaji binafsi lina wajibu wa kuchunguza kwamba huu uchaji binafsi, je, ni sahihi au sio sahihi? Mtu unaweza ukaja na sala zako ambazo sio sahihi. Kwa hiyo lazima kanisa lichekeche, lione kwamba je, hayo ya kwako ya binafsi, je, hayakiuki maandiko matakatifu, hayakiuki taratibu za kanisa, hayakiuki taratibu za liturujia rasmi ya kanisa. Ndio maana kila mara kama kuna kitu hakiendi vizuri, lazima tusema hiki hapa hakiendi vizuri, kiachwe, hiki hapa ndio kinaenda vizuri. Kwa hiyo ni wajibu wa kanisa kwa mamlaka yake kusema hiki kinaenda vizuri, hiki hakiendi vizuri, hiki mlichokiingiza katika liturujia hiki hapana, hiki sio chenyewe, hiki toeni. Kwa hiyo ndio wajibu wa kanisa. Hebu tuone kidogo muundo wa sala za liturujia. Kama nilivyokwisha sema mwanzoni, liturujia ni ya kanisa zima. Kwa hiyo ina sifa ya mkusanyiko, wanapokusanyika wawili watatu. Kwa hiyo liturujia sio ya binafsi. Kila mara hata padre anapoadhimisha misa takatifu hashauriwi au anaonywa asiadhimishe yeye peke yake tu pale. Bwana awe nanyi, yuko peke yako, nani anaitika? Labda kwa sababu maalum unaweza ukaruhusiwa, padre anaweza karuhusiwa akaadhimisha peke yake, lakini tangu Vatican II, tangu mtaguso wa pili wa Vatikani, padre hapaswi kuadhimisha misa peke yake, anatakiwa wawe wawili watatu na kuendelea. Kwa hiyo ina sifa ya kuwa kusanyiko. Lakini uchaji binafsi, hata ukiwa mwenyewe chumbani utasali mwenyewe sala zako za binafsi, utamsifu Mungu mwenyewe binafsi namna hiyo. Vilevile katika liturujia ya kanisa kuna mpangilio na muonekano wa nafasi. Mpangilio tunasema ni order, ordo missae, mpangilio kwamba kuna utaratibu maalum kwamba tunaanza hapa, tunakuja hapa, tunakuja hapa. Sio kwamba unaanza nendeni na amani alafu unarudi mwanzo. Hapana, kuna utaratibu wake. Lakini vile vile kuna nafasi mbalimbali kutokana na makundi mbalimbali. Nafasi ya padri ionekane, nafasi ya shemasi ionekane, nafasi ya anayesoma somo aonekane, nafasi ya mtumishi wa altareni ionekane, nafasi ya kwaya ionekane, nafasi ya waamini. Kwa hiyo tunasema ni ushiriki hai katika liturujia, active participation. Kila mmoja lazima ahusike. Sio kama unaenda kanisani kwenda kuangalia misa. Zamani wanasema padre anasoma misa. Hapana, ni maadhimisho. Hata padre anasema ndugu zangu, tukiri dhambi zetu, ni sisi sote. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake, muonekano na nafasi, mpangilio ule mzuri. Kwa hiyo ndio sifa ya liturujia ukitofautisha na ule uchaji binafsi. Ukichaji binafsi utaamua mwenyewe utakavyosali. Unaweza ukaamua kusali rozari, baadaye ukasali novena, ukafanya hivi, lakini liturujia zile za kanisa, hasa misa takatifu, zile tunaita sala za kanisa, manake masifu, zaburi zile, kuna utaratibu wake, na kuna hata huo uchaji mwingine ambao umeshakubaliwa una utaratibu wake wa kikanisa. Kwa hiyo lazima ufuatiliwe. Vile vile katika lazima kuna utangazaji wa maandiko matakatifu. Ukiangalia katika misa takatifu kuna ile sehemu ya tunasema liturujia ya neno, lazima ufuate kwamba inaanza somo la kwanza, somo la pili, injili takatifu. Na kama ni siku za katikati kuna somo, kuna injili takatifu. Kwa hiyo lazima maandiko matakatifu yapewe nafasi yake. Katika uchaji binafsi mtu yuko huru, anaweza asome neno au asilisome, kwa sababu ni mtu yuko huru. Lakini kila mara inapoadhimishwa liturujia lazima utaratibu huo ufuatwe. Niwatakie Utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Tumalizie kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.